Mimi naitwa Mazungu Shigela kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya Namtumbo, kijiji Limamu.
Mazungu. Ndio.
Nilifika hapa mwaka juzi, niliteseka sana.
Ulikuwa unateseka sana.
Nilikuwa na mali zangu ng'ombe kama 300 na mbuzi 500.
Ndio.
Ikafika mahala nikaenda kwa waganga Shinyanga kwenda kama kuangalia maisha. Nilichopewa kile kuja nyumba nikapewa madawa kwamba kamwagie ng'ombe kaweke zizini.
Ulichopewa
Baada ya hapo mali zikaanza kusambaratika zote, ng'ombe zikawa zinasambaratika, alafu nikawa na madeni ambao haya makubwa
ng'ombe zikaanza kusambaratika. Ulikuwa na madeni.
kiasi kwamba kuna watu wakawa wananiletea pesa, mwenye milioni 5, mwenye milioni 10, bwana nishikishe pesa yangu. Pia na mimi nilikuwa ni mwaminifu sana, ni mfanyabiashara. Ilipofika pale wale watu wakawa wananifanyia mambo ya riba mpaka ng'ombe zangu zote zikaisha, 300 na zikaisha, na nikaendelea sasa na mbuzi zikaisha.
Ng'ombe ngapi? 300. Zikaisha.
Nikakaa chini. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mtaalamu Madoke, akanambia nenda Kawe kwa Mwamposa.
Ndio. Ndio.
Nikafika kwa Mwamposa, nilivyokanyaga kanisa, mwili wangu niliona umebadilika, nililia sana kutoa machozi.
Ukiwa ulipoingia hapo
Nilipokanyaga tu kanisa, yani pembeni, kabla sijaonana na mtume, nikaanza sasa mwili ukao unatetemeka, nikawa natoa machozi kwa uchungu.
mwili ukafanyaje?
Baada ya hapo nilipokaa chini hapa kuanza maombi, mwili wote ukatulia.
Ndio.
Nikapakwa mafuta ya upako, nikapewa maji, nilikaa kama siku 3 maombi.
Ndio.
Nikachukua mafuta nikaenda nao na maji nyumbani Songea. Nilipofika kule Songea, siku 2 ya 3 nikaaminiwa na mtu ana ng'ombe 60 kutoka Mbeya.
Uko Songea
Akanambia njoo chukua ng'ombe wangu uza ukaninunulie Songea ng'ombe kama 40.
akakuletea,
Faida yangu ng'ombe 20.
ana ng'ombe 60 akakupa ng'ombe 40.
Akanikabidhi ng'ombe 60, nikauza kwa mimi, nikawa nimemnunulia ng'ombe 40.
Ulimuuzia ng'ombe 40.
Yeye akanambia kata hizi 20 faida yako Zungu Shigela.
Ng'ombe 20.
Nikapewa. Huku natumia mafuta ya upako na maji.
Pigia Yesu makofi.
Umeona?
Aha.
Baada ya hapo nikawa sasa nimepata mtaji kidogo kidogo. Alipomaliza huyo akaniita tena mwingine akaniamini kama ng'ombe 100.
Kuuza.
Kuuza, nikamnunulia Songea. Nikamnunulia ng'ombe kwenye 100, nikamnunulia ng'ombe kama 70.
Kumnunulia.
70. Faida yangu ng'ombe 30.
Katika ng'ombe 100
Basi nikapiga hivyo. Mungu ni mkubwa. Nilikuwa na vijana wangu waliokuwa wamekuwa watatu. Katika sasa mali ya kuwaozesha sina. Ikabidi sasa hapo Mungu amenipa nguvu kwa njia ya Mwamposa, nikapata ng'ombe 30.
Za ku
Nikanunua ndama 30, nikaenda kumposesha mtoto wangu akawa amepata mke.
Ndio. Pigia Yesu makofi.
Kijana wangu.
Aha.
Kijana wa pili.
Ng'ombe 30 ulilipa.
Nikalipa 30 keshi. Nikaja Anaitwa Machia Mazungu.
Unaisikia hiyo?
Akaja tena mtoto wangu anaitwa Ruhunga Mazungu. Nikalipa ng'ombe nazo 30. Umeona?
Aha.
Nikawa sasa mambo yanaendelea ni vizuri mpaka saa hizi. Namshukuru sana Mwamposa, namuombea Mungu amjalie siku zake ziendelee. Yaani hata miaka zote, miaka hata 10,000 na ngapi.
Miaka 10,000.
Yaani aendelee Mwamposa, asije akawa akayua, yaani aendelee. Umeona?
Oh, unamtukuza nani aliyekutendea?
Nashukuru sana, nashukuru sana ndio maana namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa njia ya upako.
Unamshukuru nani? Amen.
Jamani, nawaambia hata ndugu zangu waliokuwa wanaendelea kwa waganga, waachane na waganga wa kienyeji, waje Kawe kwa Mwamposa.
Waachane na waganga.
Mwamposa ni mtukufu safi, watu anaponya, mtumishi wa Mungu, Mtumishi safi.
Ni mtumishi wa Mungu sema. Amen.
Sasa basi, juzi hapa tena nikaitwa sehemu inaitwa wapi?
Nini kingine? Juice.
Mbeya. Nikawa nimekabidhiwa ng'ombe kama 53.
Ha?
Nimeuza vizuri machimbo kule, nimepata kama milioni kama ngapi, milioni 35. Nikajua kwamba huyu mtu, nikaja Morogoro nikakuta zile ndama zile bei ya chini, nikamnunulia ndama kama 45.
Ndio.
Kwa hiyo faida ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana nimetoka Morogoro nimenyosha moja kwa moja kwa Mwamposa, lengo nishikiwa upako.
Leo umetoka Morogoro.
Nimetoka jana. Sasa naomba sana mtumishi wa Mungu niendelee kunifungua nyota yangu, niendelee na maisha yangu vizuri, yani nakuombea mema sana.
Pigia Yesu makofi. Umesema unafanya biashara Songea, Morogoro ni kwa nani?
Na mimi ni makazi yangu Songea na miaka 22.
Songea. Ndio. Ndio.
Sasa katika biashara Songea nikaona ng'ombe bei ya juu, nikaona niteremke Morogoro, bonde la Morogoro.
Aha, unanunua chini.
Bei za ng'ombe zipo nzuri.
Amen.
Nimenunua vizuri, nimepasenti, nimeona nipo vizuri tu, na ndo maana jana nimeshuka kuja kwa Mwamposa kuonana na mtume.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Njoo. Hallelujah. Na weka sawa ili wengine amesema Songea mara Morogoro.
Say Songea and Morogoro.
Sasa zote hizo ni tripu za biashara yake.
All that are the trip of his business.
Lakini tunataka kujua ametokea wapi.
I wanted to know where he's from.
Sema amen. Umekuja mwenyewe?
Say amen.
Nimekuja mwenyewe na wenzangu wapo wawili, yani nimewaleta ndugu wapo pale, anaita vai njoo.
Wako hapo? Waambie njoo.
Vai njoo.
Waite kwa lugha yenu.
Zogo mwana ngwese. Zogo mwana mayo olehe bokaga. Vijana wangu nimetoka nao, nimewaleta kama yani huyu ni mdogo wangu, yule naye shemeji yangu.
Vijana wako huyo Zogo.
Nimewambia jamani, twendeni kwa Mwamposa.
Ukaambia
Twendeni kwa Mwamposa Kawe, nao wameteseka sana. Nimewambia jamani, msiteseke, twendeni.
waambie watu twendeni, twendeni.
Twendeni.
Tell people, let's go, let's go.
Msiteseke.
Don't suffer.
Kwa wote mmetoka safari, mmekuja pamoja. Safari moja. Mmetokea Morogoro mkaamua kuja hapa.
Tumetoka Morogoro wilaya ya Malinyi, tumenunua ng'ombe, wote tupo watatu.
Oh, mkanunua ng'ombe.
Tumenunua ng'ombe, tumesafirisha, zimeshaenda Songea. Sisi tunapita njia ya Lindi. Tutangulie nyumbani Songea. Kama usafiri kesho tunafanikisha tunaenda.
Pigia Yesu makofi. Ona huyu hapa alipoteza mbuzi mia ngapi? 500.
Lost 500 goats and 300 cows by going to a witch doctor.
Ng'ombe kwa kwenda kwa mganga tu. Watu wengi wanakimbilia kwa waganga, hawajui wanajipiga maisha yao.
Most people, they run to witches. They don't know that they're striking their own life.
Kimbilia madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Run to the altar of God in the name of Jesus Christ.
Naomba mafuta. Ninakubariki.
I bless you.
Kila waliochukua mali zako lazima akulipe mara 100.
Whoever took your word, they must pay you 100 times.
Ng'ombe kama zilizopotea kiajabu ajabu zitarudi kimiujiza miujiza.
If you are lost mysterious, they'll come back in the miraculous.
Ndio maana nakuta mara mtu anampa ng'ombe anunue 100, anapata faida ng'ombe ngapi?
You'll find somebody's giving, they give a prophet 100, they get 20 or 30 cows.
Ng'ombe 50 anapata faida ng'ombe 20. Kirahisi rahisi tu.
In an easy way like that.
Vitu ambavyo alikuwa hawezi kufanya hivi.
The things that he was unable to do them.
Unasema ulikuwa na madeni tena. Madeni?
Nilikuwa na madeni yote ilikuwa kama milioni 35 zote nimelipa.
Madeni. Umemaliza kulipa?
Nimemaliza kwa njia ya Mwenyezi Mungu kwa Mwamposa. Yaani kwa wewe Mwamposa nilipofika hapa yote yameisha.
Pigia Yesu makofi. Madeni yameisha.
Yakaisha kabisa.
Na watoto
Watoto nimeozesha vijana wangu watatu wana wake zao.
mmoja umelipa ng'ombe ngapi? Mmoja umelipa ng'ombe 30.
Mmoja 30 na mwingine 30. Yaani nimetoa ng'ombe 90.
Watoto wangapi? Watatu.
Watatu. Ng'ombe 90 na nyumbani nimeweka kama ng'ombe 50 wapo mbuzi, na mtaji unaendelea.
Size. Amen.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kweli akuweke mahali pazuri.
Hallelujah. Mmeokoka?
Ndio.
Inua mikono yenu juu. Sema Bwana Yesu, Nimekuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Nitakase.
Nitakase.
Naomba nifute kwenye kitabu cha hukumu.
Niombe nifute Kwa mtoto wa hukumu.
Niandike leo kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Niandike leo Kwa kitabu cha uzima leo.
Asante kwa kuniokoa na kunisamehe.
Asante kwa kuniokoa Na kunisamehe.
Nimesamehewa.
Nimesamehewa.
Thank you Jesus. Na iwe nuru juu yako, na iwe nuru juu ya maisha yako na uzao wako, na maisha yako kiuchumi yamefunguliwa. Kazi za waganga zilizofanyika juu yako zimeharibiwa, na kila waliotesa maisha yako kuanzia leo watakutumikia na watainama kwako. Na unataka Mungu akufungue nini? Ya? Kiuchumi.
Kiuchumi kila
Umefunguliwa, umeokolewa na umeponywa. Na iwe nuru katika maisha yako, giza naliondoa. In Jesus mighty name. Umefunguliwa, nyota yako ikang'ae, nenda ukamiliki na kufanikiwa. Amen. Na wewe unataka nini?
Mimi nataka nifunguliwe na tena nataka kujenga.
Kujenga na kufungua nyota yako. Jesus name. Giza naliondoa juu ya maisha yako na iwe nuru katika maisha yako. Nenda ukafanikiwe. Kwanza leo mtaongezeka na kuzidishwa kwa maisha, kiuchumi na kiafya. Nenda ukafanikiwe. Mjenge. Unataka kujenga Dar es Salaam? Utajenga.
Nataka nijenge Dar es Salaam na mimi nionekane kwamba nina pesa zangu.
Amen. Haya, simama na neema ya Mungu. Msimame na Yesu. Amen. Amen. Kusema Kisukuma mbarikiwe Wabeja, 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 wabeja.
Obeja baba. Obeja sana, obeja sana.
Wabeja.
Obeja sana.
Amen. Haya. Hallelujah.